Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Mimi nawaambia nitakuja tu. So nikawafanyia surprise, watu wakafurahi, wamefurahi sana. Ndio maana umeniona nimetoka hapa, basi nikaenda delivery. Tumeenda salama, tukarudi salama. Nimesikia kuna wengine wamebaki wanauliza Gilbert yuko wapi, yuko wapi? Ndio hivyo basi, ndio maana hamkuniona nyuma ya ibada. Lakini namshukuru Mungu tumeenda salama, tukarudi salama. Umemaliza kuhubiri ukaenda tu. So ndio hivyo, ndio maana hamkuniona. So samahani, ilikuwa surprise watu wa delivery wamefurahi sana na mimi nimefurahi. Na wote tunakuta wako salama. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na hizo Ijumaa mbili nilikuwa nahubiri, nilikuwa nimehubiri kuhusu Mkristo na mwili. Haleluya. Sijui wewe unakumbuka nini? Hubiri hata ufanyeje? Kama kuna mtu amekufuata vizuri, kitu chenye kinabakia kwenye ubongo wake ni 26%. Nikasikia kabisa sifurahi, nikasema na nguvu zote mtu anatumikisha kutayarisha mahubiri, maombi, naomba Roho wa Mungu nipe neno. Mara nyingine unaona hautaona chenye utahubiri, unajifikiria nitahubiri nini? Sasa nashangaa hapa na 26% haikubakia. Kufuata msalaba. Mungu akubariki. Mwingine anakumbuka, kuna mwingine anakumbuka kitu? Ndiyo mama kiongozi.
Tujitofautishe na vitu vya kidunia.
Amen. Mungu akubariki sana. Tujitofautishe na dunia hii kwa sababu sisi hatuko watu wa hii dunia, tuko wasafiri, tunaenda mahali pengine. Amen. Kuna mwingine anakumbuka kitu?
Kama una
Ndio. Okay. Jermaine.
ya yenye nakumbuka ni kwamba kama unaongozwa na Roho hautatimiza tamaa za mwili.
Lene, kuna mwingine nyuma. Amina. Mungu akubariki sana. Tukiongozwa na Roho wa Mungu hatutashawishika na tamaa za mwili. Mungu akubariki sana. Yes, there is a hand there.
Tokotambola te ndenge nzoto ezokamba biso.
In general, what I recall, you spoke about the flesh, that we are created, we are flesh, but by God we are spirit.
Amen.
Although the flesh tries to suppress us, as children of God, we need to do our best to live according to the Holy Spirit, that is, and not always yield to the temptations of the flesh.
Amen. God bless you. Anakumbuka kwamba tumefundisha kwamba ijapokuwa tuko kwenye mwili, mwili hauwezi kutushawisha sisi wa Kristo. Tuko na Roho wa Mungu. Amen. Mungu akubariki. Kuna mwingine anakumbuka kitu?
Tambola na nzoto.
Okay. Mungu awabariki sana. Unakumbuka kingine? Ndio, mama mchungaji.
Umetoa mfano kwa wamama wajawazito.
Amen. Aha. Endelea. Amede, acha kumsumbua. Endelea kisha.
Umetoa mfano kwa wamama wajawazito, ukatoa mfano kwa tukue kama wao.
Amen.
Kosa wa
Kwa mfano wa mama mjamzito, kabla miezi 9 haijaenea hawezi kukata tamaa. Majaribu yako anavumilia, lakini anasonga mbele, anajua siku yangu bado, lakini itafika tu. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Unajua Mkristo anapokutana na Yesu lazima kuwe mabadiliko. Mwanamke akishakutana na mume wake, utamuona ataanza na chakula, hata kula chakula chenye alikuwa anakula. Vitu vingi vitabadilika ndani ya maisha yake. Hata yaani utamuona tu ameshabadilika. Lakini sasa Mkristo na yeye lazima abadilike. Kuna kitu nakuwa anajifikiria, kwa nini watu hawatuwezi kubadilika? Mtu anabatizwa kwenye maji hapa, damu ya Yesu iko pale, lakini mtu kabisa unamuona moyo wake ni blende, hawezi kubadilika. Unajifikiria amekutana na Yesu ni kweli au ni uongo? Lazima kuwe mabadiliko. Amen. Mungu awabariki sana. Naona neno haikuenda bure, wengi mmebarikiwa sana na jina la Bwana libarikiwe. Na leo tutafundishwa neno linasema sheria za kumshukuru Mungu. Amen. Mungu ametutendea mambo mengi sana. Katuumba kwanza kuanzia A0. Katuumba katika mfano wake sisi wote, katulinda, tumepitia mambo mengi, tumerogwa lakini tunaishi, tumetafutwa kuuawa lakini tunaishi, tumevuka mishale mingi na miba lakini tunaishi. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Tumepitia mambo mengi sana lakini tunaishi na tunapaswa kumshukuru Mungu. Lakini sheria sasa za kumshukuru Mungu ni zipi? Hizo ndo tutaenda kuangalia. Amen. Kumshukuru Mungu ni vizuri, lakini tunawezaje kumshukuru jinsi anataka? Wanakuwa wanasema kuna wakati tunatenda hata wema na wema unageuka ubaya. Unaweza ukawa unamshukuru Mungu lakini ukajikuta haumshukuru jinsi anavyotaka. Amen. Mungu atusaidie na atufafanulie sasa siku ya leo, tusirudie nyuma jinsi tulikuja. Amen. Wanakuwa wanaimba shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Amen. Kushuhudia ni njia moja ya kumshukuru Mungu, lakini njia za kumshukuru Mungu ni nyingi sana, nyingi sana. Amen. Kuna jinsi mtu anaweza kumshukuru Mungu kwa kuimba, imba sifa na maabudu, ukawa unashukuru Mungu mpaka unajisikia kabisa umeshatoka, yani umeshaingia kiroho kabisa, umeshasikia unabarikiwa. Kuna wakati hata chorus inapigwa hapa, unaimba, unajisikia unamshukuru Mungu, nyimbo ya kumshukuru Mungu na sifa na maabudu, unajisikia kabisa Mungu unamtukuza. Amen. Kuna jinsi unaweza kumshukuru Mungu kwa kupitia maombi. Ukawa unaomba, unaomba, unamwambia Mungu asante, unamtukuza wewe ni Mungu, ukawa unamshukuru. Hizo zote ni njia za kumshukuru Mungu. Kuna jinsi unaweza kumshukuru Mungu kwa kumpatia cha kumi. Ukasema Mungu umenibariki kwa hivi vitu vyote umenipatia mimi natoa cha kumi. Hiyo ni njia moja iko kwenye Biblia. Kuna njia nyingine unaweza kumshukuru Mungu ukasema ngoja mimi nitoe sadaka. Ukapeleka sadaka ukasema Mungu asante, nashukuru kwa kazi umefanya ndani ya maisha yangu. Kuna njia nyingine ya kumshukuru Mungu ambayo unaweza kusema ngoja nitoe dhabihu. Ukasema Mungu asante kwa sababu umenisaidia. Hizo zote ni njia za kumshukuru Mungu, ni nyingi sana. Kuna njia za kumshukuru Mungu ukasema ngoja mimi nimtumikie.
Na kumtumikia Mungu ni njia nyingi. Kuna njia za kuimba, kuna njia za kuhubiri, kuna njia za kuenda safari. Kama unaenda unapeleka injili ya Bwana, unaenda hata kuona watu wako kwenye shida, unafanya wengine wanasema apostora, ukawa unawasaidia, unafanya apostora. Zote ni njia za kumtukuza Mungu.
Nyonso wana eza nzela.
Amen. Lakini kila mtu anafanya jinsi anasukumwa na Roho wa Mungu, na ni vizuri sana. Na Mungu awabariki wanaomshukuru Mungu, kwa sababu ni Mungu wetu na ni lazima tumshukuru.
Nzambe apambola.
Na miungu inashukuriwa, wanaishukuru wenye wanaiomba. Kwa nini sisi tusimshukuru Mungu wetu?
Mpona nini tokumisa?
Amen. Na mimi nawaunga mkono na nafurahia sana wale wanamshukuru Mungu. Tusome sasa kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza, tusikie neno la Mungu linasemaje.
Liloba na Nzambe elobi
Kitabu cha Mathayo sura ya 6
Matthieu 6.
mstari wa kwanza tusome. Fikiri kulingana na muda ya tujaribu tusome, tuende mbio mbio. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza, sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 8 tusome. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu. Amen. Tuko pamoja. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mutazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hamupati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Amen. Usitende wema ili upendwe na watu. Tenda wema ujue kwamba unamtumikia Mungu, na usivitende wema ili watu wakuone.
Po bato
Amen.
sala malamu.
Eti hamupati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa pili. Basi wewe utoapo sadaka, ukitoa sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amen. Kuna watu wanasimama kwenye njia panda ili watu wawatukuze, wanasema niko natumikia Mungu, niko natoa sadaka.
Mosusu batelemi po bato bamona nga nazosala nga nazokabela.
Amen. Lakini tusifanye hivyo. Hiyo ndio sheria. Ukitaka Mungu afurahie ile sadaka yako, ndivyo unapaswa kuwa.
Soki Nzambe asepela na
Mstari wa 3. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
osala yango na
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo na mkono wako wa kuume. Amen. Hii ni Biblia. Samahani. Hii ni Biblia inasema wameshapata thawabu yao wanaovifanya vile.
basi bazwi likambo na bango
Eti ukitoa mkono wa kulia na wa kushoto usijue kile umefanya.
mpe na loboko oyo
Maana yake usiende kupost kwenye Facebook uambie watu nimesaidia huyu mama alikuwa maskini, huyu mtoto ni yatima, nimemsaidia.
kende te na Facebook o mama oyo aza kokoka te.
Na mkono wako wengine usijue, iwe siri yako na Mungu yuko kwenye siri.
Loboko na yo eyeba te, ezala secret na yo mpe na Nzambe.
Amen. Kama unatenda wema, tenda wema, lakini sheria, nimesema kichwa cha neno kinasema sheria za kumshukuru Mungu.
Malamu.
Mshukuru na ujue ule unaomshukuru atakurudishia. Amen. Mstari wa 4, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Ye makambo na ezala secret ko.
Mstari wa 5, tena musalipo, kama mnamshukuru Mungu kwa kusali, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wamependa kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amen. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Usiombe, unajua unawasiliana na Mungu wako. Amen. Mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, asili usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjaomba. Amen. Baba yetu ametuumba na tujua. Chochote tunachokifanya kifanye kwa imani na kujua kwamba unaongea na Mungu wako na anakujua. Shukrani unazotoa unazitoa kwa Mungu wako na anakujua, na anajua yote yako, mahitaji yako yote. Amen. Tuendelee tusome Wakolosai wa pili. Wakolosai wa pili. Wakolosai wa pili. Wakorinto, samahani. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mstari sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9, tuanzie mstari wa 5 tufike 7. Tuanzie mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 9 tuanzie 5 mpaka 7. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari, na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Amen. Huyu alikuwa Paulo ametuma watu, walikuwa wamesema watatoa sadaka kwa Mungu, akawatuma mapema wakitayarishe kiwe kitu cha kipaumbele, kitu kenye kitawasaidia mbele, kitu cha maana, cha thamani mbele ya Mungu. Amen. Mstari wa 6, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Amen. Mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Amen. Kuna mtu anaweza kusema, ngoja nitoe, naona na fulani anatoa. Wewe tenda jinsi umekusudia na moyo wako wewe mwenyewe. Usiseme, mbona na mwingine hatoe na mimi naacha. Wewe na moyo wako na Mungu wako na roho wako, mkiongea akikwambia toa, wewe toa. Amen. Akikwambia toa hiki, kitoe. Amen. Si kwa huzuni. Kuna mtu anatoa lakini anabaki anahuzunika. Hawa watu nao wanatuambia tutoe, tutoe kila siku. Si kwa huzuni. Kama umetoa, umetoa, usibaki na manunguniko. Si kwa huzuni wala si kwa lazima. Asikulazimishe mtu mtolee Mungu. Jisikie moyoni mwako kama uko tayari kufanya ile kazi ya Mungu. Eti mtu wala si kwa lazima, eti maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Amen. Unapotoa, Mungu anaangalia moyo unayetoa ni nini. Haangalie kile unachotoa, kwa sababu hatuna hata cha kumpatia Mungu. Lakini chenye anataka Mungu ni moyo unayetoa.
Motema na yo nde
Hata tumpatie nini sisi, vyote ni vyake. Lakini anachokitaka zaidi ni moyo wetu.
azolinga nde motema na biso.
Amen. Tuendelee tusome Petero wa kwanza sura ya pili. Petero wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Petero wa kwanza sura ya pili mstari wa 5. Tusome. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mutowe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amen.
Mmeshakubaliwa na Roho, muko nyumba ya Roho. Mnavyotoa, mtoe dhabihu ambazo Roho wa Mungu akiziona na yeye atajua hizi ni dhabihu zimetoa kutoka moyoni mwa watu. Sibaki na nangunika, sibaki na malalamiko. Amen. Mungu atubariki na Mungu awabariki. Tuendelee tusome hapo chini kitabu cha Warumi 7:18 mpaka 16. Warumi 18 naye Warumi 7, Warumi 7:18 19. Warumi 7:18 19. Panasema hivi: kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Amen. Neno jema ndani mwetu halikai, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. 19. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Huyu alikuwa ni Paulo. Unaweza ukawa unaona wewe unataka kutoa, lakini utakavyotoa utatoa tofauti. Na wengi wanakosea kwa njia hiyo. Siku hizi kuna mambo mengi sana sana kwenye njia ya mitandao.
Différent na oyo
Watu wote wakitoa wanatangaza na tangazo kwamba watatoa, na ku radio na ku TV.
na ba radio na ba télévision.
Wenye habari watakuja wote wajue, dunia yote ijue kwamba umetoa mfuko wa unga,
Oya mpo bamona ndenge akabaki.
kwamba umepatia mtu blanketi moja hii. Sio lazima kwa Mungu. Tenda kwa siri, tenda jinsi moyo wako umekusukuma kufanya, na Mungu ajuaye siri atajua, atakubariki.
Na ndenge akopambola yo.
Amen. Mioyo ya watu inasumbuka sana siku hizi kwa kutenda wema, kwa kumshukuru Mungu, lakini si wahukumu.
Mitema
Lakini nikisoma Biblia najifikiria, je, kweli Mungu anafurahia?
solo Nzambe azosepela.
Na sisi tuko kwa hii dunia,
Toza na mokili.
lakini Roho wa Mungu najua leo anatuibia siri jinsi tutakavyoenda. Tusiende kama wa hii dunia, tusiende kama wale hawasomi Biblia, lakini tuende kama wale wanaoisoma na kuielewa. Amen. Kama unatenda, tenda wema. Kama unashukuru Mungu, shukuru Mungu, lakini jua unachokifanya na unakifanyia nani. Ni Mungu ambaye hapende majivuno, hapende wanione, hapana.
Na ngai basepela na ngai.
Anapenda moyo wako.
Alingi motema.
Biblia inatuambia siri ya mama mjane ambaye alikuwa maskini, eti akatoa nusu pesa na pesa ile, na hiyo ndo alikuwa nayo tu.
O secret ya veuve oyo apesaki
Matajiri wakawa wako wanatoa pesa zao tena nyingi.
baoyo bazalaki
Wengine wanaweza kutoa oro, wanaweza kutoa diama kwa sababu wanayo sawa, lakini moyo unayoitoa, anasema ngoja niyapeleke. Unamwona mtu anaenda na kibie kabisa, anakipeleka na mikono hivi, na watu wajue kwamba ameweka bie kubwa pale msanduku.
sikoyo bato nyonso bazomona.
Ni kubwa, sisi ambao hatuna tutatetemeka, lakini Mungu naye.
Biso tokolenga sikoyo Nzambe.
Biblia inasema Mungu akaangalia jinsi wanatupa zile pesa zao, akaona mama mzee mjane maskini analeta nusu pesa.
Bazotia mbongo na bango. Amoni mama wana
Mungu akawaita na wanafunzi wake, huyu amuone, akamwambia huyu mjane huyu anatoa mingi zaidi kuliko hawa wote.
azopesa, abengi o veuve apesi ya par rapport na bato nyonso.
Amen. Kwa mahesabu mathematikma ametoa kidogo, inasema ni nusu pesa, maana yake ilikuwa aenee hata pesa, lakini Mungu akasema huyu ndo ametoa mingi zaidi.
Alobi ke oyo wana nde apesi ya mingi.
Hata wewe ujifikirie,
Me yo mikanisela.
Ni tajiri wa kwanza duniani.
Nde boss ya
Akuje hapa wewe akupatie
na mokili mobimba.
milioni 10. Yaani wanamuita bilionea.
Millionnaire babengaka ye
Ameshapita milioni, haiko kubilioni.
ya asi
Akupatie wewe milioni 10. Alafu mimi, si unanijua mimi sina kitu.
ayebi nga
Mimi nikupatie BA ya 500.
napesa yo billet ya
Wewe utaona ni nani anakupatia nyingi. Kwanza mimi utashangaa, utasema 500 kaka Gilbert ananipatia 500. Kwa sababu mimi sina.
ngai naza nango te.
Kuna mtu wake kupatia milioni hata 100 ni bure kwake.
Akopesa yo mbongo combien eza pamba pana.
Lakini kuna mtu anaweza kupatia hata 100 hii.
Moto akoki kopesa yo
Na wewe unasema yo, lakini kweli.
alobi solo.
Na Mungu akawaangalia akasema, huyu mjane huyu
Alobi oyo veuve
maskini ametoa nyingi zaidi kuliko hao wote.
apesi ya mingi koleka bato.
Amen. Mungu atusaidie.
Yesu asalisa biso.
Kumtumikia Mungu ni vizuri, lakini Biblia inasema siku ya hukumu kuna watu watarudishwa nyuma na watamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini una upendeleo wewe?
Kosalela Nzambe eza malamu. Bible elobi mokolo misusu bakozongisa bango mpona nini baponaka biso,
Sisi tumekutumikia, kwa nini turudishwe nyuma?
mpona nini tozongisa?
Lakini Mungu atawaambia, nyinyi siwajui.
Akoyebisa bango ngai nayebi bino te.
Hapana Mungu, tumekutumikia.
E Nzambe, tosalelaka
Sijui wengine watamuonesha na video kwa sababu wako nazo.
po bamosusu
Wanawakamera wako wanamtumikia Mungu, wako wanatoa misaada kweli, lakini Mungu hata atawaambia mimi siwajui.
bazotala bazokamere bango basalela Nzambe. Nzambe akolobaki nayebi bino te.
Na ukiangalia kweli unaona wako wanamtumikia.
Soki omoni solo bazosalela Nzambe.
Kwa hiyo tuwe makini kama tunafanya kazi ya Mungu, Mungu atusaidie na tujue tunalolifanya ni nini.
Sikoyo keba mosala
Je, ni ile Mungu analolitaka?
eza ya solo tolemba.
Tusichokee bure. Amen. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4. Mithali sura 4 mstari wa 23, 23. Mithali sura 4. Mithali sura 4 mstari wa 23, 23. Tusome. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Kuliko jinsi unalinda pale wewe unaweka pesa. Amen.
Batela
Kuliko pale wewe unalinda kule kunakuwa mtoto wako. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
na nyonso ozo
Pale kwenye kuko moyo wako palinde jinsi kuliko jinsi unalinda pale kwenye huo TV.
yo batela yango par rapport na
Pale kwenye kuko sahani ya umba ili inaweza kuvunjika, ile glass.
sahani wana ya
Pale kwenye kuko moyo wako, moyo wako ulinde, ulinde sana.
ozobatela yango, mais na yo koleka sahani wana okoki kopasula.
Amen. Lakini kwa nini Biblia inasema hivyo?
Mpona nini?
Tusome kitabu cha Yeremia. Amen. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 mstari mmoja tu wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Biblia inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Amen. Linda moyo wako kuliko ulindavyo vitu vyote.
Batela motema na yo koleka nyonso.
Na moyo Unajidanganya sana kuliko vyote.
Motema
Una ugonjwa
eza na maladi.
na ugonjwa huyu nani anaweza kujua?
Sikoyo nani nde akoki koyeba yango?
Afadhali mtu akudanganye. Kuna wakati wewe unakosea, unafanya kitu, unafikiria kwa nini nikafanya hivi?
Ntango mosusu okoki kosala likambo yo moko, mpona nini nasali?
Moyo huku unadanganya watu sana,
Motema ezokosa bato.
mpaka mtu anaona kwamba iko anamtumikia Mungu, lakini Mungu hafurahi.
Moto akomonaki azosalela Nzambe, Nzambe azosepela te.
Mtu anaona kwamba iko anashukuru Mungu, lakini Mungu hafurahi.
Moto akomonaki Nzambe, Nzambe azosepela te.
Zile shukurani zake hazipokei.
Oyo
Ulinde moyo wako.
te.
Kama unataka kumtumikia Mungu, linda moyo wako, uchunge sana kuliko vyote.
Soki olingi kosalela, batela batela koleka
Huyu moyo una ugonjwa.
eza na maladi motema.
Haleluya. Mungu atusaidie.
Amen.
Watu wanakosea bila kujua.
Bato bazosala,
Watu wameshakosa maarifa. Watu wanajifikiria wako njia ya Mungu, lakini wamesha teleza.
bato bakanisa Nzambe me basi bakweya.
Biblia inasema wewe unayesimama,
Yo ozotelema, sala kokweya te,
jihadharini, kuwa makini, usifanye nini? Usianguke.
sala keba okweya te.
Kwa sababu hizi siku zimepita, tulikuwa tunafundisha kwamba ukiwa mwa huyu mwili, ukiwa na moyo wa huyu mwili,
Mikolo toza koteya soki oza na kati na nzoto,
moyo na akili lazima vitatumika. Na Biblia inasema kuna vita sana.
motema na mayele ekoki yosala. Bible elobi ezali
Tumesoma hapo, mnapakumbuka? Mwili na roho vinapigana sana.
motema na nzoto
Sasa mpaka moyo unachanganyikiwa, unakosea,
ti motema osali
unateleza, unakosa njia.
ozangi nzela.
Mungu atusaidie.
Nzambe asunga biso.
Biblia inatuonyesha, tungepasoma lakini najua mnaijua historia. Watoto wawili wa Adamu na Eva walikuwa wametoa sadaka kwa Mungu, Kaini na Abeli.
Bana mibale ya Kain na Abel,
Wote wametoa sadaka, lakini Biblia haisemi kwamba zote Mungu akazifurahia.
nyonso bango mibale bazalaka Bible elobi te nyonso Nzambe asepela na yango,
Hapana. Lakini zote zilikuwa ni sadaka, na wote wamesimama akasema natoa sadaka kwa Mungu.
nyonso ezalaki na bango tu batelemaki balobi nazokaba
Unabisha leo haiwezi kuwa iko hivyo, kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanatoa shukurani kwa Mungu, kumbe Mungu hazifurahii.
Okoki kotala lelo bakaba makabo
Kama Kaini na Abeli, akawa Mungu anafurahia sadaka ya mmoja, ya mwingine Mungu kawa inamchukiza sana. Najua pesa zinahangaikishana.
nayebi mbongo
Napenda ukiitoa itoe na iende mahali pazuri.
soki ozokamba
Najua kulala ni vizuri.
kolala
Napenda siku nasema niombe ni keshi, makesha yako yasiende bure.
ntango
Napenda siku wewe utasema leo nataka nifunge.
lala veye na yo
Kula ni raha. Ukiamua kusema leo sitakula, nataka nifunge, jua umefanya nini.
soki ozwi décision lelo kolia te, yebake ozosala nini.
Inauma. Wengine wanafanya mafungo ya siku 5, wengine nimeshasikia wanafanya mafungo ya mwezi.
Bazokaba jour sanza
Unajifikiri ukiomba mwezi unaombea bure, Mungu hafurahi.
obondeli un mois, okobondela pamba.
Mpaka na Biblia inasema wewe mbona huko mvuguvugu na hauko moto, mimi
Yo oza te, ngai
nitakutapika kwa sababu haueleweki.
ozoyebana te.
Na Biblia inasema anayetukuzwa aendelee atukuzwe,
Oyo bazokumisa
anayeharibika aendelee aharibike.
oyo azobeba akoba kobeba.
Kama unamtumikia Mungu, mtumikie kwa moyo mmoja, kwa ukweli, kwa roho.
Soki ozosalela Nzambe, okoba kosalela na solo mpe na molimo.
Amina. Mungu atusaidie sana.
Shuhudia tuone kama wamupenda, shuhudia tuone kama wamupenda. Tusome kitabu cha mwisho, Mathayo sura ya 6 mstari mmoja wa 30. Nasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutayazidishiwa. Amen. Tuombe. Mungu, tunakushukuru sana kwa neno hili. Tunaamini kwamba neno lako halijie bure, na chochote unachokifanya unakifanya na shabaha yako. Najua hili neno litaenda kusaidia kanisa lako na kutupatia mwelekezo mzuri, tujue tunalolifanya, tutende lile jema tunalo taka kufanya ndani ya moyo wetu, bali lile libaya hatutaki lisitutangulie mbele, na kwa uwezo wako yote yanawezekana. Sisi wenyewe hatuwezi, lakini ni kweli neno lako linasema tunayaweza yote kwa sababu ya wewe unayotutia nguvu. Tuwezeshe. Tunakushukuru kwa yote unayotutendea. Tunapenda hata kushukuru. Mara nyingine tunaona hatuwezi au tunatenda vibaya, lakini tunakuomba uchukue shukrani zetu. Mungu, shukrani zetu vyovyote zilivyo, tunajua wewe hauna dharau. Anayekushukuru na moyo wake unamshukuru. Inaonekana jinsi umeshukuru sadaka ya huyu mama mzee mjane maskini, ukaishukuru kuliko pesa za matajiri. Shukrani zetu vyovyote zilivyo, zikiwa nyimbo, zikiwa ushuhuda, kama kweli ni pesa, chochote, kama ni kupeleka injili, kama ni maombi, chochote tutaleta kwako Mungu, kiwe kitakatifu, kitakase, takasa na mioyo yetu, mioyo ya kanisa yote, katika jina la Yesu. Tunaomba siku Mungu ya hukumu, Mungu, sisi wote tukaingie mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru. Amen. Mungu awabariki.
Unajua hapa Siveria sisi wote tuko na pesa. Amen. Na kila mtu anajua kuko wakati mmoja anasema mwenye mko na watoto wengi mko na pesa kweli. Lakini ujue na mtu uko na watoto wengi na akakosa. Na akakosa kabisa. Mimi nakumbuka nilikuwa miezi inapita nilikuwa na shida shida sana juu ya pesa. Lakini ikaishia mroho kwanza. Siku moja kuko dada amenibariki franga 200. Pale nimekosa, nilikuwa nakosa chumvi. Siko Bulaya, nilikuwa na watoto, matungulu, nilikuwa kosa vitu vingi. Nilikia kuona tu ananiambia damu achu. Niliona kwanza fish. Nakia kuona huyu mwana nafungula hivi naona mtu na nakia napiga simu. Samuel ulisahau njia wapi? Kila kanambia hapana, bwana wako anakutumia. Nakwambia nilipiga shukrani mbele ya Mungu. Ilikuwa franga ndogo lakini kwangu ilikuwa kama milioni. Sema amen. Na huyo dada anajua nina watoto, nina pesa. Lakini niko nawaambia ile 200 ilikuwa sasa ni milioni kwangu, imenisaidia kushindana franga yenye mimi napata. Na kutoa ni moyo. Aliona niko na watu, anajua niko na pesa, lakini kutoa ni moyo jamani. Nikaona kama ananitoa mshimu. Amen. Na Mungu ambariki sana. Na kwenye iko yeye pekee anajijua. Amen. Njoo kutoa na kushukuru ni kitu kia lazima sana. Na kuko watu wanasikiaka mie nikipata hiki nitashukuru Mungu.
Ku Sunday school